Kwa majina anaitwa Nasoro Yusuf Ngotwike.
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 Ehe.
Mimi ni barista natokea AfriGahawa Coffee Roastery.
Unaweza ukatuambia safari yako kwa ufupi, yani umeingia vipi katika kazi hii ya kuwa barista?
Barista.
Was it something ambao ulikuwa unapenda au ni kitu ambacho tu uliona bwana hii kitu ni nzuri au ita benefit kwa namna moja ama nyingine kwenye kipato au ni nini? Maana kuna mwingine kila mtu anachofanya na anakwambia mi sipendi, nafanya tu kwa sababu ya pesa. Mimi anakwambia hii naipenda, ni fani ambayo yani nilikuwa nayo toka mdogo, napenda kuchanganya changanya nini vitu kama hivyo kutengeneza.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Ehe.
Aha.
Ilikuwaje kwaje, na kuna changamoto yoyote labda ulipitia au kuna kitu ulisomea au kuna kozi nini vitu kama hivyo?
Mimi kabla ya barista nilikuwa bartender.
No, okay.
Ila kwenye hoteli, kila kwenye baa kuna kuwa kuna mashine ya kahawa. Ehe,
Watu wa siku hizi wanakuambia coffee maker. Yes.
sasa kule hata sikujuaga kama ningekuwa barista kama sasa, lakini mpaka nimetokea huku nilianzia kule asili yake.
Yeah.
Ehe.
Okay.
Kwa kule nilikuwa bartender na changanya changanya cocktail na nini. Baada ya miaka kadhaa mimi ninatokea Morogoro. Kwa hiyo kule nilienda kikazi, nilishawishika sana nirudi kufanya kazi nyumbani.
Okay.
Si Morogoro, lakini furahi sana ningepata kazi Dar es Salaam.
All right.
Sasa kuna muda nikapata kazi, ila sasa kazi yangu kila nikipata hiyo ya bartender, kuna kuwa na mashine ya kahawa.
Ya kahawa. Kwa hiyo ukajifunza.
Najifunza kidogo kidogo, kidogo kidogo.
Ah, safi sana. Self-trained.
Si kwamba nilienda college ya
Kwamba kwenye kozi sijui au specifically. Okay.
umeona. Basi nikafanya fanya, umri unavyozidi kwenda, nilikutana na jamaa mmoja nilifanya naye kazi Zanzibar, anaitwa Hamisi. Umeona, kuna sehemu tulifanya kazi palifungwa. Baada ya kufungwa, yeye alinishawishi saizi kazi ambayo ina manufaa na amenishauri kwamba itanifaa ni barista.
Yes.
Lakini kwa kuwa nilikuwa na asili hiyo kidogo kidogo naipenda.
Wow, amazing. Wakati unajifunza funza hivyo, ni kahawa gani ambao ulikuwa unaipenda sana kutengeneza? Maana unajua bwana, kwa sisi ambao sio wanywaji sana wa kofi, tunafahamu tu kuna cappuccino, sijui latte, sijui nini, sijui nini, zina majina yake fulani hivi kama ya Kifaransa, sio Italiano, sijui nini.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Lakini kwa wale ambao wanafahamu kahawa atakutofautishia kila aina. Sasa we ipi katika hizo aina za kahawa ulikuwa unasema bwana, hii ndo bab kubwa, ni hii ni superb, naipenda sana?
Ndiyo, ndiyo. Aha.
Na ni kwa nini?
Hiyo katika kahawa hizo ziko nyingi za maziwa na ambazo hazina maziwa.
Hazina. Okay.
Umeona, ambazo zenye maziwa miongoni mwao ni cappuccino.
Wewe unaipenda ipi sasa?
Katika hizo zote mi napenda cappuccino kwa sababu pia ilinipa changamoto katika safari yangu ya ubarista.
Ah. Okay.
Kwa hiyo kujifunza kuimaster kwa sababu iko na arts tofauti tofauti.
Kujifunza kuimaster. Wow. Amazing.
Kwa hiyo ukijua zile arts, hata kama unampelekea mgeni mezani, kabla hajanywa anahisi hii ni tamu.
Unaweza ukatuambia kwa nini jina la AfriGahawa?
Aha. AfriGahawa ukilichunguza vizuri liko na majina mawili. Afri ni Africa.
Okay.
Gahawa kuna gahawa ni kahawa.
Gahawa.
Kwa hiyo ni AfriGahawa ni kahawa ya Kiafrika.
Ni kahawa ya Kiafrika.
Sisi tunadili na kahawa ya Kiafrika haswa na
Naturale, yani from our lands.
from hapa nyumbani.
Hatufanyi sijui nini nini.
Hatutoi nje, ni hapa hapa. Ndo AfriGahawa.
AfriGahawa. Anyway, kuna msikilizaji hapa alituma swali mapema sana ambao pia nitaka nikuulize na nadhani atafurahishwa nikiuliza ile swali.
Ndio,
Alikuwa anasema AfriGahawa tunasema ni coffee shop.
ndio,
Lakini wewe hapa umetujitambulisha kwamba AfriGahawa Coffee Roastery, eh?
ndio, ndio.
Yes. Sasa utofauti wake wa AfriGahawa na hizi coffee shops zingine ni nini? Yaani kikubwa ambacho unaona kabisa hapa kuna utofauti.
Aha. Tofauti na coffee shop zingine, sisi tuko na kahawa yetu wenyewe.
Okay.
Ehe, kwa hiyo sisi tuna kahawa yetu wenyewe, hatuchukui, hatuletei kwa suppliers, hapana.
Mnatengeneza yani.
Ni kahawa yetu wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo hata ukibahatika kunywa ni utatofautisha tu na kwengine. Na biashara yetu kubwa ni kahawa. Kwa hiyo sisi tuko specific na kahawa. Kwa hiyo tofauti na coffee shop zingine, aidha watauza na vyakula na nini, lakini sisi tunadili na kahawa.
Wow. Wow, that's amazing.
Ndio.
Kwa sababu unajua kwa msikilizaji ambaye anasikiliza asubuhi ya leo, nadhani on their social media, if you just Google AfriGahawa utawapata.
Ndio.
Unaweza ukaona yale mandhari. Mimi the first day I went, I felt like I'm at home. I didn't feel that I'm just in a normal coffee shop, yani ile eti sijui vimeza sijui nini, yani I felt comfortable.
Ehe. Ndio,
Yani I was comfortable. And yani the space na nini, the way they have decorated, it was amazing. And mimi sikusema ukweli sikwenda kunywa kahawa. Niliagiza chai ile siku. Lakini ile kahawa ilivyokuwa inanukia, nikabidi niulizie, ndo akasema wanatengeneza kahawa zao bwana. Na anavyosema kwamba wao biashara yao kubwa ni kahawa.
Ndio.
Sasa hebu tuambie bwana. Unajua unavyosema biashara yako kubwa ni kahawa, mwingine pia atasema mwenyewe nina coffee shop biashara yangu kubwa. Unavyosema kahawa, ni aina zipi za kahawa mnazotengeneza?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia nadhani msikilizaji pia angependa kufahamu utofauti wake wa hizo aina na akienda kwingine itakuwa vipi?
Ndio. Aha.
Yes.
Sisi kahawa kwa aina tafsiri yake inaweza ikanisumbua, lakini aina kahawa ziko mbili ndo kubwa ambazo Arabica na Robusta. Sisi tunadili na Arabica.
Okay.
Alafu kahawa hizo za kutengeneza ziko nyingi. Sisi nje ya kutengeneza hizi espresso, americano, latte, cappuccino, sisi tunadili na specialty coffee ambao zenyewe ni black coffee na ziko na vitendea kazi tofauti tofauti.
Okay.
Ndio, hiyo ndo tofauti wetu.
Okay. Du.
Ndio, tunadili na specialty coffee.
Sasa gharama sasa hapo, unajua mtu ukishasikia ni speciality ni kama ukienda hospitali ukaambiwa you have to meet a specialist, unaanza kuwaza du du, gharama gharama gharama. Anyway, msikilizaji, kama wewe ni mpenzi wa coffee, AfriGahawa ni kwa ajili yako na kwa kweli it's amazing na ni vizuri kwamba tuko na Nasoro hapa siku ya leo bwana, we are here to entertain you with AfriGahawa na tuko na Nasoro ambaye ni barista kutoka AfriGahawa. Ameweza kutupa moja mbili tatu kidogo za kuhusu kahawa ambazo zinapatikana pale AfriGahawa, lakini ametuelezea ni namna gani wao wana utofauti. Kasema mandhari, lakini kasema kahawa yao wanatengeneza wao wenyewe na wanatengeneza from is it naipata kutokea hapa hapa Tanzania?
Hapa hapa Tanzania,
Tanzania, lakini mikoa mbalimbali au mkoa mmoja?
mkoa mmoja Mbinga.
Mbinga, wanaipata kutokea Mbinga.
Yes.
Sababu kuna msikilizaji hapa alituma swali akasema kahawa yao wanatoa wapi? Jamani umesikia msikilizaji, wanaitoa Mbinga.
Mbinga.
Lakini kwa kabla hatuja move kwenye maswali mengine, ningependa kufahamu mimi nikifika pale AfriGahawa ni kitu gani ambacho ni signature coffee kwenu?
Ndio.
Yaani ni coffee gani ambao unajua kabisa pale watu wengi wanaipenda, yani wanaipenda sana, au unajua kabisa hii coffee ndio inatutambulisha vyema?
Ukifika kwenye menu yetu utaona, then hata the way ninavyoiandaa inachukua muda.
Okay. Okay.
Umeona kuna kahawa inaitwa siphon.
Okay.
Umeona inachukua muda kwa sababu kila hatua inatumia vipimo. Maji yanapimwa, gramu za kahawa zinapimwa, temperature inapimwa, inazingatiwa pia muda.
Du.
Kwa hiyo inachukua muda kwa hizo specialty.
I see.
Kwa hiyo ukija utulie, sio unakuja
Usije na haraka.
Kama una haraka basi chukua cappuccino, latte, espresso, americano, hizo chap. Lakini si kwa sema leo naenda AfriGahawa nikakae na AfriGahawa. Tunakaa, tunaongea, tunatengeneza, mwenyewe unafurahi.
Na wewe unaona inavyotengenezwa.
Na wewe unaona mezani, mezani nakuja mezani na vifaa vyangu, kila kitu unaona.
Wow, that is an amazing experience. Wow.
Gramu kadhaa hizi hapa.
Basi sasa mimi hapo hapo mimi naona huo ni utofauti wenu. Yaani unanitengenezea hapo na kuangalia unavyoitengeneza.
Mezani, nakuja mezani.
Wow, amazing.
Ndio.
Jamani, Coffee lover, unasubiri nini? Hujafika AfriGahawa, unasubiri kitu gani? Anyway, so unavyotengeneza mezani na nini mpaka inakuwa tayari unamserve.
Mpaka inakuwa tayari na mserve pale.
Wow. Okay, that's amazing.
Akitaka kuchukua video nini, yeye mwenyewe namruhusu.
Unamruhusu. Okay.
Ehe, kila hatua
Basi hapo utakuwa umenijibu swali langu la content creation. Nataka nikuulize, nyinyi kama AfriGahawa mnatumia vipi mitandao kujitangaza, lakini pia kupata wateja, lakini pia kubrand your market?
Ndio. Ndio. Ah, ndio. Ukiingia huko kwenye mitandao, Instagram sana.
Ni Instagram na Facebook au
Umeona hata location ukiingia kwenye Google Map inakuonyesha
Wow. Kwa hiyo mmeshajiseti hadi kwenye map.
tayari.
Jamani,
Wewe ukigoogle tu inakuleta moja kwa moja.
ni vitu gani au ni hatua gani ambazo nyinyi kama AfriGahawa huwa mnafanya mara kwa mara, au hata pengine mnaitumia mbinu gani au njia gani ya kuhakikisha standard zenu zinabaki kama zilivyo? Yaani hazishuki, sio mimi leo nimeenda napata service top notch, kesho top notch, kesho kutwa naona imepungua, mwezi kadhaa imepungua.
Ndio. Ndio.
Yaani mnahakikisha vipi standard zenu sio tu kwenye huduma, utoaji wa huduma, lakini pia hata ile kahawa mnavyoitengeneza standard yake inabaki the same as it is?
Ndio. Sisi hiyo standard ndio tupo nayo, tunaifuatilia sana. Hata ukija utakuta tuna scale, hata hizi grinder iko calculated kabisa. Kama gramu 10 ni 10. Ukija leo utapata 10, kesho 10, kesho kutwa 10. Unikuta ukukadiri hapana.
Hamna ile upunjifu.
Hapana.
Unapimiwa mtu unajua ukiwa unapimiwa mchele mwingine anapunguza kidogo huku.
Hiyo isha seti, tusha seti gramu 10.
Okay.
Leo ukija gramu 10, kesho zile 10, kesho kutwa 10. Temperature pia ya maziwa, kwa mfano unatengeneza cappuccino au latte, tuko na temperature gauge ile. Kama 60 ni 60, 70 70.
Kama it's supposed to be 60, yeah, okay.
Mgeni mwingine anakuja anakuambia nataka cappuccino ya 50. Kwa hiyo una steam uko na gauge. Umeona? Kwa hiyo 50 50, kesho napata ile ile. Kwa hiyo hiyo ndo tuna
Kwa hiyo it's basically ni training ya wafanyakazi wa pale wanakuwa tayari,
pale sisi tuko trained tayari.
kwa hiyo mnakuwa already equipped kwamba this is how it's supposed to be done.
Yaani ukiingia hata kama watakuja staff mpya lazima tukutrain kwanza ili kukeep standard.
Wow. Kwa hiyo mnaendelea ku maintain your standards in terms of offering services.
Tuko hivyo
Wow.
sisi tuko hivyo. Hiyo ndo kitu ambacho sisi tuko na tofauti pia standard sana.
Amazing. That's amazing. Aya, unajua tunaongelea tu kahawa. Unajua mimi nikikutana na watu wanakunywa kahawa, especially nikiwa katika pitapita zangu hapa na pale, nakutana wanakula kahawa labda na kashata, sijui ndo zinaitwaje, sijui zile nani ndogo.
Ndio. Ndio bites, ndio cookies.
Sasa kwa nyinyi AfriGahawa, what bites do you guys offer? Mna offer bites zipi kwa wateja wenu? Na hii kuoffer sio kwamba namaanisha ni bure, lakini bites zipi ambazo mimi najua nikija leo AfriGahawa naweza nikazipata?
Ndio. Ndio. Aha. Sisi bites tunazotengeneza pale zinazopatikana ni cakes.
Cakes.
Ndio.
Aina gani na aina gani labda unaweza ukatufafanulia kwa ufupi?
Ndio pale inapatikana sana lemon cake, banana cake, chocolate cake.
Wow.
Ndio.
Hamna sijui vibiskuti sijui ni nini.
Hizo bado.
Kwa sababu nyie mnatengeneza wenyewe.
Ndio, kila kitu hata hizo nakwambia zinatengenezwa.
Hata hizo mnatengeneza. Okay.
Kwa hiyo haitoki kitu nje ya pale.
Jamani.
Kwa hiyo kama ni standard iko.
Ipo. We are going to maintain it from the service until what you're going to eat.
Kwanza
Eish.
Kwa hiyo kila kitu ni yetu wenyewe.
Kwa hata change ya mwendi kuomba nje. I'm just joking. Anyway, kuna msikilizaji hapa angependa kufahamu.
Ndio.
Kasema ameingia mtandaoni kwenu kwenye Instagram, ameona mmeandika pale ni nini coffee roastery, lakini pia angependa kufahamu mnavouza hii roasted coffee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Angependa kufahamu mnaitoa wapi, lakini umeshasema mnaitoa wapi?
Mbinga, ndio.
Mbinga. Ehe, akasema pia, je, mnavyoifanyia hiyo roasting, ehe, mnaifanyia pale pale, mnaifanyia pale pale au mna kiwanda mahala, yani how do you do it in terms of production of it?
Roasting. Sisi baada ya kurosti, akitaka tumsagie ni pale pale.
Ni pale pale.
Ehe, tuna rosti pale pale.
Okay. Okay.
Ehe, tuna seal pale pale. Hata akija kama anataka kilo 2, 3, 4 ni Ni chap tu, hata uchukui muda.
Okay. Sasa jamani, Msikilizaji. Jamani, salamu zimwendee mkurugenzi na mmiliki wa hiyo AfriGahawa, kwa sababu hii ni one stop center. Yani you get your coffee, you get yani unapata coffee yako if you want ready made, if you want the product, the seed, wewe.
Chap. Wewe ni wewe tu, ni haraka.
Ai, aise.
Hata unaagiza cappuccino huku unasubiri kahawa yako nikupimie, nikusagie, ni seal hapo hapo, kila kitu ni live unaona pale.
Ah. Ai. Kwa hiyo mnafanya pale pale, sio kwamba eti mna kiwanda kingine na nini.
Sisi hatuna kiwanda huko, ni tuna rosti, tunapima, tuna seal. Ukitaka tukusagie kwa saizi unayotaka tunakusagia.
Okay. All right. All right, that's amazing.
Ndio,
Anyway, kwa utaalamu wako, ni unahisi ni kwa matumizi ya kawaida ni kiasi gani mwanadamu anatakiwa atumie kahawa?
ndio,
Maana unajua kuna washauri wengi wa kiafya huwa wanasema msitumie sana kahawa, msitumie sana chai, tumia chai aina fulani, tumia kahawa aina fulani, usitumie sana hiki, tunasemaga too much of anything is harmful.
ndio,
Sasa kwa wewe, kwa miaka yako hii ya experience yako hii ya miaka hii ambayo umefanya kazi kama barista, ushauri kwa mtu ambaye mtumiaji wa kahawa, unamshauri at least matumizi yake ya kawaida yaweje, na kahawa ina faida gani anapotumia pia?
ndio, ndio, ndio. Aha. Matumizi kwa siku isizidi vikombe zaidi ya 4, isizidi.
Isizidi.
Ehe, na atakiwi anywe hapo kama labda vitatu.
Wow.
Chap chap, hapana, si kama bia.
Asiwe greedy.
Unakunywa unaipa muda ta distance, si kama soda, hapana.
Unaipa weka distance. Aish. Okay.
Unaipa distance.
Visizidi vikombe 4.
Visizidi. Tena unaipa muda, si hapo hapo.
Jamani, Usikivu Endelevu wanaboresha. Wewe unaisikiliza Better Morning, usizidishe vikombe 4 vya kahawa kwa siku, na weka distance, usinywe hapo hapo kwa mfululizo.
Ndio.
Ehe, na faida gani kahawa inatupa sisi wanadamu?
Ndio. Faida ziko nyingi. Ukinywa inakuchangamsha. Kwa mfano, active.
Oh, you become active. Okay.
Inafanya kazi muda ule ule.
Okay.
Yaani ni muda mchache utaona umechangamka.
Sasa hapo tunarudi kwenye swali langu la kichokozi. Unajua bwana, I do not know if people have experienced this.
Ndio.
I have. Mimi nime experience hii mara kadhaa.
Ndio.
Na kunywa coffee and I'm not active. I don't feel active at all. I might feel sleepy.
Ndio.
Na nikamuuliza mtu mmoja, nikamwambia jamani, mbona mimi nikinywa kahawa najisikia yani mvivu mvivu, yani wengine wanasema eti wanakuwa active, inakuwaje?
Nala.
Akanambia Tike, kuna utofauti either katika upimaji wa kahawa unaokunywa au ni aina ya kahawa.
Kahawa na ya kahawa pia.
Haujanywa kahawa kahawa. Yaani wewe umekunywa hivi vinini vya hivi vidude dude vya Sasa kunywa vidude dude haujanywa kahawa yenyewe.
Labda Africa face hizi vidude vidude, Ndio.
Sasa unaposema active, do you imply kwamba the type of coffee mimi nikija AfriGahawa nikapata nitakuwa active?
Ndio. Ndio.
The coffee that I get from AfriGahawa ni ile kahawa kahawa yenyewe, sio hivi vidude dude.
Hii ni kahawa, yani kahawa yenyewe. Ehe. Unapata kahawa yenyewe.
Okay.
Ukinywa iwe na maziwa, bila maziwa kama utaweza ndo vizuri zaidi.
Yes.
Chap, haraka haraka tu tayari unachangamka.
Wow. Ah, jamani. Jamani, sisi ambao hatuaminiki kwamba kahawa inafanya watu waweze kuwa active, mshapata jibu lenu jamani.
Kweli.
Itakuwa mnakunywa tu vidudedude huko, lakini hamnywi kahawa kama kahawa. Okay, AfriGahawa.
Ndio.
Je, kuna changamoto yoyote labda mshai kupitia? Either katika operational mkiwa mna operate kwa siku kwa siku, au pengine labda katika kufuata ufuataji labda wa kahawa, kwa sababu mmesema mnafuata wenyewe kahawa Mbinga.
Ndio.
Kuna changamoto yoyote labda ya kibiashara mnapitia as a coffee shop? Sababu kila coffee shop watakwambia wana changamoto zao. Wengine watakwambia wateja wetu wachache, wengine watakwambia wateja wetu sijui ni nini, wengine ni hivi, mwingine analalamikia wateja, analalamikia labda production. Kwa nyinyi kama AfriGahawa, changamoto gani labda mshawahi kuipitia ambayo mkaitatua, au kuna changamoto mna experience hapa day and day?
Changamoto kwamba ya wateja, wateja wengi wa hapa hawafahamu kahawa. Kwa hiyo mwingine unamshauri anywe kahawa.
Okay. Mimi si ndio nimekuambia kahawa mimi naonaga hizo bwana za watu wa majuu rafiki yangu.
Unamshauri anywe kahawa, anakwambia hii inatia pressure, hii nini.
Okay.
Wanashauri hata utakunywa Ni muda mchache ile unahisi kama pressure, inafanya kazi muda mchache tu basi.
So you become really active.
Ehe, si kwamba eti ni pressure, hapana.
Wewe unahisi kama ni pressure inapanda. Kwa hiyo knowledge ya wateja kuhusu kahawa nao pia inakuwa sometimes changamoto.
Umeona kwa Hawa changamoto bado hawafahamu.
Sasa nyie kama AfriGahawa, what do you do? Yaani mimi nimekuja leo kama pale, nawaambia hivi, mwanangu mimi nakunywaga kahawa siku zote lakini mimi si active.
Ndio. Sielewi.
Mtaniambia nini mimi mpaka niseme ngoja nijaribu kahawa yenu? Mnafanya nini kutoa elimu kwa wateja ili waweze kuelewa knowledge ya kahawa na faida zake?
Tunajaribu kuwafahamisha wateja wetu hata tofauti ya kama walivyosema na kahawa zingine, umeona. Kwa hiyo na tunashauri nje ya hiyo hata aanze kidogo kidogo, kwa kiasi kidogo. Mfano kama tunatumia kipimo labda ya dabo, yeye tunaweza kumpa kiasi kidogo kupata ile kuzoea.
Okay. Okay, aanze kidogo. Yaani asijiforce kama yani ile mimi ndo nimebobea sijui nini.
Kidogo kidogo kwamba wana shida ndio hii kwamba washajiwekea kwamba kahawa ina pressure. Kahawa haina pressure.
Na shida ni ubongo ukishauambia this is X.
Ehe, basi wanaamini hivyo.
Mpaka kuja kumtoa huko inakuwa ni vigumu.
Ehe, ndio.
Jamani msikilizaji, huyo ni Nasoro from AfriGahawa. Sijui wewe huko unataka ujifunze nini kuhusiana na kahawa. Napokea maswali mbalimbali, lakini pengine labda una swali lako pia ungependa kushare na sisi tuweze kumuuliza Nasoro hapa from AfriGahawa kabla muda hujatutupa mkono. Kuna mtu anasema kuna hasara zipi mtu akitumia kupita kiasi kahawa?
Ndio.
Hasara gani anaweza akapata?
Kwa hiyo sina ujuzi zaidi wa kwamba kitampata nini, lakini si kahawa tu, hata chakula ukizidisha inakuwa iko.
Of course kuna madhara.
Ehe, lakini sisi tunashauri kwenye usawa wa afya, hatushauri zaidi. Kwa hiyo tunashauri asiende huko isije ikapata tofauti.
Ya vikombe 4, okay. Jamani, Nasoro sijui alishaikuwa kwenye politiki, maana ananijibu swali kipolitician. Ananiambia kwamba sisi tunashauri kiafya zaidi, usizidi vikombe 4. Hataki kusema hasara, pengine zipo, lakini najua wewe mtu wa mitandaoni utaweza kuwa umesha Google kuna hasara zipi za kutumia zaidi. Na msikilizaji uliouliza hili swali, rafiki yangu, ushaambiwa kahawa inakufanya uwe active. Sasa wewe unazidisha vikombe 4, rafiki yangu, unataka ukae macho kwa siku ngapi? How much you want to be active? Today I just reminded you guys you have to use the 85% rule ya productivity ili uweze kuwa active na efficient kwenye kazi zako. So nataka vikombe vinne. Vinne jamani. Nasoro kama Nasoro.
Naam.
I just want to know, kabla sijakuuliza pricing ya kahawa zenu pale at AfriGahawa.
Ndio. Ndio.
Ni experience gani ambazo labda mnapata kwa wateja, reviews ile? Yaani kwa mfano, unajua ukienda kwenye ofisi fulani watakwambia sisi wateja wetu tumemhudumia Boresha, tumemhudumia nani, Better Morning nani, walisema hivi, walisema hiki. Nyinyi kama AfriGahawa ni mnapata experience gani, na hata nyinyi kama nyinyi mnatarajia wateja wenu wanapokuja pale AfriGahawa wapate experience gani, waondoke na mioyo gani, mioyo ya kufurahi, kuna ile superability unatoka unasema safi sana.
Ndio. Ndio. Sisi wateja wetu ni wa Tanzania na nje ya Tanzania, wote ni wateja wetu.
Okay, all right.
Na kutokana na standard zetu, wageni wanaokuja wakiondoka, labda kanuna alivyokuja, akiondoka anafurahi.
Ana furaha, mnamwona anatabasamu.
Anatabasamu na anaongea mwenyewe, si hatumlazimisha, sema hii kweli.
Anasema kofi yenu nzuri. Sijaiona, sijapata kuona.
Kweli kweli kweli.
Safi sana. Basi hiyo ni review njema.
Kweli.
Jamani, this is amazing client experience, unaona perfect.
Wageni wengine wanakuja, anasema amegoogle to best coffee in Dar es Salaam, inamleta kwetu.
Wow. Jamani. Ngoja na mimi ni Google jamani.
Google.
Anyway, sasa kwa bei zenu za kahawa. You know when we hear about coffee, kama nilivyokuambia mitazamo mingi inakuwaga ni tofauti, yani kwamba ni gharama, ni nini, ni kinywaji fulani.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa bei zenu nyinyi AfriGahawa, ni zikoje, zina range vipi?
Ndio.
Kwa sababu mimi kwa AfriGahawa nadhani nime experience, niliona packaging.
Ndio.
Niliona packaging, kuna mmoja wa mfanyakazi hapa Boresha pia ananuaga packaging, niliona.
Ndio.
Leo lazima nitakuuliza bei zake ziko vipi, yani zina range kuanzia wapi na wapi, na je ni packaging tu au na kile kikombe cha coffee, mimi nikitaka kunywa pale pale, nikitaka kutumia wifi nini, nikae nifanye kazi.
Ndio,
So unajua siku hizi mambo ya kutembea na laptop afu unakaa kwenye cafe.
ndio, ndio.
Inakuwaje? Bei zenu ziko vipi?
Aha.
Sije nikakimbia.
Hapana, bei zetu ni za Kitanzania.
Yes.
Kila Mtanzania ataweza kunywa, ni ya kawaida.
Ana afford. Okay. Wow. Kwa hiyo tusiogope.
Kila Mtanzania, hata msiogope, kila Mtanzania anaweza. Ona, bei zetu za kikombe inaanzia 6,000 mpaka 8,000.
Yeah, of which many cafes they do the same, yeah.
Ehe, kwa hiyo ipo hivyo hiyo vikombe vya kunywa. Kuna zile specialty coffee ambazo special hiyo tunaenda mezani.
Zile ambazo umesema ni special. Hiyo lazima ni experience mama.
Ehe, hiyo ina 10,000 hiyo kikombe.
Hey.
Lakini unaweza ile kikombe si kama kimoja, kama mko wawili mnaweza mkanywa viwili.
Wow, amazing.
Ehe. Umeona, alafu tuna package kwa sababu sisi ni roastery, tuna package za kahawa.
Okay.
Package zetu inaanzia gramu 200 ni 15,000 mpaka kilo 1 60,000.
Okay.
Ndio.
So zile packaging zinakuwa in different grams na bei zake zinatofautiana.
Ndio, ndio.
Alafu vikombe pia inategemea unataka kikombe kile cha kawaida au unataka ile speciality.
Kombe ehe.
Unakuja unaona technology inafanyika mbele yako hapo, mapicha picha nini, ma TikTok kibao, lazima utoke na 10,000.
Ndio.
Sio una rekodi tu, una enjoy.
Ndio, ndio. Una enjoy,
Wenzako wanapima pale, wanapima temperature, wanapima sijui nini, maziwa sijui jamani, kuna tisha inakuja na kataa.
ndio.
Anyway, jamani, hawa ni AfriGahawa and this is Nasoro from AfriGahawa. Sasa okay, Nasoro kama Nasoro, kabla sijakuuliza unapatikana wapi, ningependa kuwashauri vijana wenzako, lakini pia mtu yote anayesikiliza sasa ambaye labda ana aspire kuwa barista.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unamshauri kitu gani? Mafunzo labda aanze vipi, au yani labda anatamani kujikita katika swala zima la kahawa. Ni kitu gani ambacho ungependa kumshauri cha kuanza nacho, au hata pengine azingatie kabla hajaanza?
Ndio. Kabla hajaanza inatakiwa kwanza kila kitu utakiwa upendo. Yaani we mwenyewe upende.
Upendo.
Umeona? Kwa sababu ukishapenda hata ukishauriwa basi haraka tu.
Yes. Yes.
Unaanza hatua stage mpaka stage unaweza. Kwa hiyo kitu ukipenda basi inakuwa hata mafunzo yake rahisi.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kwa hiyo inabidi kwanza uwe na ile passion, uwe na passion ya kufanya hicho kitu.
Kujifunza. Upende. Ehe.
Sio unakimbilia tu kwamba barista fulani naona ame make it.
Barista utakuwa huna mazingatio utakuwa.
Okay, au utaweza kuhimili ile training, kujifunza ile discipline ya kazi haitokuwepo kwa sababu sio kitu unachokipenda.
Ehe, training. Ehe. Ndio, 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 ndio. Umeona sasa.
Okay, jamani.
Kweli, kweli.
Hapo ni neno umesema.